Wenzenu wawili walikuwa wanapita mazingira ambayo hayaruhusiwi, na nyie mnajua. Wakapambana na walinzi, hawakujisalimisha, wakapambana walivyopambana, na nyinyi wenzenu wakaamka kuwasaidia kuwapiga walinzi. Viongozi wa chuo, rais wa serikali ya wanafunzi na serikali yake pia nakushukuruni, mlifanya kazi nzuri, mkarisk situation, mkarescue situation, na watu wengine waliokuwa wameumia wakapelekwa hospitali. Chuo kikakaa kimya, watu wakarudi kulala, wengine wakaamka wakajimobilize tena upya, wakaenda kupiga walinzi wale. Mlinzi mmoja ametolewa meno manne, hana meno, baba yule. Yule sio mtoto meno kwamba yataota tena, huo ni ulemavu wa maisha. Mnamjua yupo wapi yule mlinzi? Mnajua pale hospitali ataamka? Yupo mahututi hospitali pale. Walioyafanya hawa. Ndio maana nasema hatujaja kulea majambazi hapa. Kama kulikuwa na kosa, upo uongozi. Imeshindikana kwenye uongozi wa chuo, mkuu wa wilaya yupo hapa na viongozi wengine mpaka kwa mkuu wa mkoa. Wapo wanafunzi hapa na nitaendelea kutoa mmoja baada ya mwingine. Sio hao tu 15 mnaoona hapa, wapo zaidi ya 50, tutawabaini mmoja baada ya mwingine. Wapo wanafunzi wanatoka wanaenda kulewa, yupo mmoja wao, wawili wapo hapo. Siku kadhaa nyuma kabla ya tukio hili walienda kulewa wakarudi saa 8 usiku hapa, wakapigana na mlinzi pale, wakabomoa na ukuta, wakaenda bwenini, wenzao wamelala, wakawaamsha waamke wakiwa wameshikilia kisu, asipoamka atamchoma kisu. Huyo sio mwanafunzi, huyo ni jambazi, na hatukai na jambazi katika mazingira haya. Anastahili polisi na jela. Mnanielewa wanafunzi? Hatukai na jambazi hapa. Sasa maelekezo ni haya. Hili jambo lio la mwisho, hao tutadili nao kwa utaratibu wa kipolisi. Hakuna mchezo wa kuchezea maisha ya mtu. Hatujui yule mlinzi na yeye alikuwa na silaha ya moto, lakini yule baba kwa mbinu za kiuaskari na nidhamu hakufyatua hata risasi. Angeamua kujihami na risasi, tungekuwa tunazungumza nini hapa leo? Lakini hakuchukua bunduki yake, alipigwa akiwa ameshikilia bunduki. Na yeye sijui ni kabila gani yule baba. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo hao tunawapeleka polisi, watakuwa polisi pale. Nimemwambia mkuu wa wilaya kukanyaga Tabora, hawa vijana hawa watakuwa wanakuja kuhudhuria kesi mahakamani. Habari yao imeishia hapo. Na ambaye haamini yeye mwingine leo afanye hapa ni polisi, mahakamani, nyumbani kwenu, habari imeishia hapo. Mkuu wa chuo na utaratibu, nimemwambia aite bodi ya dharura wafanye kwa utaratibu, lakini hiyo haizuii kuwafikisha polisi na mahakamani. Nimesema wale waliokosea wote waondolewe hapa haraka. Hatuwezi kufuga majambazi hapa. Leo wamefanya kwa mlinzi, kesho ni kwako. Lakini siku ile yule mlevi, wale vijana wasingeamka, alikuwa ameshikilia kisu, anacho mkuu wa chuo amenionyesha hapo, atatuambia alikitoa wapi. Tunataka uwe na kalamu, kitabu na daftari pale bwenini. Yeye ana visu kwenye tranka lake. Huyo ni mwanafunzi. Kwa hiyo atatueleza na ataeleza vyombo vya dola.
Leo tunashuhudia wenzetu jambo ambalo limetokea na maamuzi yanayokwenda kufanyika, manake anamgusa mmoja mmoja. Ataondoka kama alivyokuja, lakini pengine wakati wa kufanya tukio tunahamasishana na kufanya kama mob, lakini inapokuwa sasa maamuzi yanafanyika anaondoka mmoja. Kwa hiyo ni vizuri sana kuzingatia kile jambo ambalo limekuleta hapa katika chuo na sio kujiunga na makundi mengine yasiyofaa.
Uongozi wa chuo kwa kupitia kamati ya nidhamu, lakini pia kwa kupitia mkuu wetu wa chuo Ambacho kimefanyika ni sahihi, na katika mahojiano na katika kamati zote za nidhamu, na mimi rais pia ni mjumbe, tumebahatika kukaa nao wote, tumewahoji na kila mtu alikiri kile kitu amefanya. Kwa hiyo ni sahihi na hatua ambazo zimechukuliwa kama na chuo na yenyewe ni sahihi, mkuu.